Leo Julai 3, 2023, Ngaramtoni mkoani Arusha kumetokea mgomo wa madereva wa daladala unaosafirisha abiria kutoka Ngaramtoni kwenda Arusha mjini na kutoka Ngaramtoni kwenda Oldonyo Sambu na kusababisha adha kubwa kwa watumiaji wa vyombo hivyo. Mimi ni Abel Saidi Lowassa na hii ni Asalo TV Online.
Kwa majina naitwa Liu Zeboda. Mimi ni dereva wa bajaji ndogo ndogo ya matairi matatu. Lakini hizi bajaji sasa naona na zenyewe zimekuwa kero. Mimi ningeomba hizi bajaji zipewe sehemu yake zitoke kwenye ice. Maana kwanza ice yenyewe iko siku ameshanisukumia mtaroni kwa ajili ya kung'ang'aniana abiria mmoja. Umeona? Kwa hiyo inabidi bajaji ipewe kijiji yake. Sawa? Na kero iliyoko hapa sasa hivi, hawa bajaji kwanza hata hawana adabu. Ni hivi kuchomekeana chomekeana na kuharibu vitu vya watu. Japokuwa ndo sisi hao hao. Si sawa hapo? Swali lingine tena brother.
Kero yangu mimi kubwa, mimi kwanza ni driver ice. Kero yetu kubwa sana mpaka leo tumegoma kwa sababu vibajaji vimekuwa gumza, yani homa ya jiji kwa hapa kwa Arusha nzima. Kwa sababu kuna sehemu mbalimbali ruti kama Zangusero, wapi Uswahilini, Murieti, wapi tumehamishwa na hizi bajaji. Kwa hiyo unakuta mtu ana ruti ya Murieti inabidi uje huko Ngaramtoni kwa sababu hazija gumzo sana. Kwa mfano kama kilo huko Donyosambo wamemaliza wao wote, wao wenyewe ndio wamechukua kilo. Na isitoshe sisi tulikuwa tunaomba kama serikali watafutie sehemu za watu wazuii, kwa sababu na wenyewe wanatafuta riziki. Tulikuwa naomba watafutie pembezoni mwa mji, kama huko Seliano wapeleke watu waende kuangalia wagonjwa, utrumeti ndani ndani, wawe kama take away. Wakitoka kama kule Salentino wafike barabarani waache watu, sisi tuwapeleke mjini. Sio hiyo imekuwa gumzo, tunagombana naye abiria. Anakuja anakuchomekea hapo mbele. Sometimes hivyo tuvuma vyetu brake yenyewe kwa mbali unashangaa umemparamia. Na hawalipi kodi. Sisi kama bima tu yenyewe unalipa 265,500. Hujalipia LATRA hapo hivi. Hujalipia mapato. Wenyewe hata ABC.
Barabarani bado.
Ushuru wenyewe hata ABC sisi tunalipa 700 mjini, huku nalipa 500. Wenyewe hawalipi kitu yoyote. Na isitoshe wenyewe hawabibi wanafunzi. Wanafunzi mama yake anakuja na mtoto, anakuja pale anakupakia kwenye bajaji, anampakia kwenye ice, anaambia conductor nisaidie kumvusha mwanangu. Labda hata aende naye anakuja, anapanda zake bajaji anaishia zake.
Naitwa Fred Lala. Kero kubwa ambayo sisi tunachozungumzia hapa barabarani, madereva wa bajaji wanatusumbua sana. Unaweza ukasoma ramani yako hapa mbele mbele, unakuta bajaji tatu zimegeuza barabarani. Sawa? Hamna kitu yote tena unaweza kufanya hapo.
Naitwa Lucas, mimi ni dereva wa Ngaramtoni Donyosambu. Sisi leo tumeamua tugome kwa sababu sisi mazingira yetu ya kazi yanazidi kuwa magumu. Kwa sababu bajaji zinatuharibia kazi Sakina, bajaji zinatuharibia kazi huku Mamsa. Inakuta inafika mahali hata mtu unashindwa kulaza hesabu. Pia sisi magari yetu yanalipa kodi kubwa kuliko bajaji. Na bajaji zinapotuharibia kazi, ina maana sisi hata hiyo kodi ya kulipa serikalini magari mengi yanabaki yanashindwa kulipa kodi kwa sababu hawapati nini? Hawapati hesabu stahiki. Kwa hiyo ndio maana sisi leo tumeamua tutulie ili tusikilizwe. Ili kama bajaji zitapewa Sumatra zipewe, ili daladala na sisi tutafute Sumatra yetu. Ndio maana tumeamua tupumzike.
Kero yetu kubwa ni hizi bajaji. Bajaji kweli zimekuwa kero. Hazitupi tukafanya kazi kwa uhuru. Sasa hivi tunaona tu kwamba na wenyewe watafutiwe sehemu kama mwenzangu alivyotangulia kusema. Ruti ziko mingi, sio lazima tubanane barabarani. Kwanza hizi bajaji kwa barabarani ni hatari kwa maisha tu ya watu. Kwa hiyo hizi bajaji sisi tulikuwa tunaomba ni bora zitafutiwe njia zingine, hata tofauti na huku barabara lami. Bora ziende huko vijijini zikalete watu huku barabarani. Ukijaribu kuangalia madereva to wenyewe wengine hawako kisheria, wengine leseni hata hawana. Zenyewe hizo bajaji Sumatra hazina. Zinatakiwa zisogee tu zitupishe tufanye kazi.
Naitwa James Clement Shenyagwa. Ni dereva wa Arusha ruti ya Ngaramtoni. Nachotaka mimi niulize kikubwa hii serikali yetu. Juzi tu kwanza limekuja seke seke la vyeti hapa. Tumeteseka, hawajui tumekopa, hawajui tumenyang'anya, hawajui tumeiba, tumeenda kulipa keshi 225,000 hapo VETA Tekniko, serikali yao hiyo hii ambayo ipo madarakani. Lakini leo hii linakuja swala la bajaji, hawalioni, wanalifumbia macho, hawaliangalii, leseni hawana.
Ushuru hawalipi. ABC hawalipi, tunalipa shilingi 700 mjini. Tunalipa 500 Ngaramtoni. Wilaya ya Arumeru huko tunalipa kulipa 500. Mjini tunakuja kulipa 700. Ni shilingi ngapi hiyo kwa siku? Kwa mwezi? Mara mwaka bado kuna mapato. TRA. LATRA wanatuangalia. Jamani, hizi bajaji kuna pale Mianzini kwenda huko juu.
Salama barabara.
Bajaji inaweza zikafanya kazi kule, zikaleta abiria pale, wakaleta mpaka Kilombero pale, mambo yakaendelea. Angalieni hapa hapa kuna njia hapa Kidinga, Seliani, pale kuna huko Ndurumeti huko kwenda hospitali. Kwa nini zisipelekwe huko? Wanakuja tunateseka humu mjini jamani. Hebu liangalieni hili swala kwa jicho la tatu. Kama kuna uongozi ndani yake, mtu ana bajaji si 160, hiyo liangaliwagwe. Mkuu wa mkoa muangalie, mama pia tusaidie, twateseka.
Nyamaza. Pesa mzao hatupati abiria.
Mpeni nafasi. Haya, ongea.
Mimi ni kondakta wa daladala.
Haya, jieleze baba.
Mimi ni kondakta wa daladala sawa eh? Mimi kwanza roho inaniuma ni ipi yani mzee? Mimi natoka zangu huko yani town, nimekuja zangu mpaka hapo hivi yani nafika hata Silentini. Nataka ninyonge. Yaani nataka ninyonge, najua abiria yangu wanne wale pale na wanyongea. Abiria yangu wanne na wanyongea wale pale. Nafika nakuta bajaji amechukua.
Kutana na bajaji sita pale Silentini.
Nakuta bajaji imechukua mzee. Mimi naomba tu serikali iangalie, maana kwanza mimi yenyewe hapa mimi sijui naishije na kulaje. Kwa hiyo yani naomba serikali tuangalie, roho inaniuma kinyama.
Riti ni reaction, piga makofi.
Yaani roho inaniuma mzee.
Yaani natakiwa bajaji zitoke kwa sababu zinatuharibulia gepu. Sasa kama unanyonga Raska Silentini unakutana na bajaji tatu, bajaji nne, alafu unategemea labda hapo Raska Silent ukutane na watu watatu, watu wawili, ujazie gari, lakini unakutana na bajaji. Unapatia wapi watu? Unaenda na hasara.
Iko wazi, iko wazi. Dogopoa mashine ya kazi ya maziwa kusema serikali ipo. Serikali sikie vilio vya madereva. Serikali ichukulie hatua madereva wanachokihitaji. Madereva wa daladala wanahitaji kwamba hizi bajaji zitafutiwe sehemu yao husika. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakuomba tushughulikie swala hili, tunakuomba mheshimiwa.